Serikali imeelezea hofu yake kuhusu ongezeko la visa vya homa ya ini ama ukipenda pia hepatitis kutokana na maambukizi yanayoshuhudiwa. Mkurugenzi mkuu wa afya ya umma nchini Patrick Amoth amesema changamoto bado ingalipo hasa kutokana na ukosefu wa fedha. Hii ni baada ya Marekani kusitisha fedha za ufadhili kupitia shirika la USAID ambalo lilikuwa linasaidia kabiliana na ugonjwa huo. Takwimu zinaonyesha taifa la Kenya lina takriban maambukizi ya watu milioni 2 kila mwaka. Wizara imeelezea hofu kutokana na visa vya waraibu wa mihadarati ambao pia wameathirika na ugonjwa huo.
Ambaye yeye pia ndio
Them have been cured completely.
The reason we chose Mombasa is because of the high prevalence of hepatitis B, because we have a significant proportion of persons who inject drugs, which is a risk factor for transmission of hepatitis B and hepatitis C. We are all aware of the changing financing landscape with reduced overseas development assistance. In fact, data from UNCTAD indicates that Sub-Saharan Africa will have a decrease in overseas development assistance from 85 billion in 2021 to a mere 24 billion in 2025. Therefore, what we are doing as a country is to be able to strengthen our capacity for domestic resource mobilization.